Wajibu mwingine ni wajibu unaohusiana na kulipa kodi pamoja na michango mbalimbali ambayo sheria inataka mwajiri aweze kulipa. Kama tulivyozungumza awali kwamba mfanyakazi anao wajibu wa kulipa kodi inayotokana na mapato anayoyapokea katika ujira wake, na mwenye kupeleka kodi hii au mwenye kukata hii kodi kutoka kwenye mshahara wa mfanyakazi ni mwajiri. Kwa hiyo sheria inaweka utaratibu. Sheria ya mapato Tanzania ni kwamba mwajiri lazima afanye makato ambayo sheria imetamka, asilimia ambayo imetajwa na sheria kwa sasa ni 9%. Kwa hiyo katika 9% ya mshahara wa mfanyakazi inakatwa na inapelekwa inaenda kulipwa kwenye akaunti za TRA. Ukishindwa kupeleka makato haya, basi Mamlaka ya Mapato Tanzania chini ya uongozi wa kamishna wa mapato anayo uwezo kisheria wa kuweza kuchukua baadhi ya fedha kutoka kwenye account ya mwajiri ambazo ziko benki ili kuweza kulipa kodi hiyo ambayo imekatwa kwenye mishahara ya wafanyakazi. Lakini pia zipo sheria mbalimbali zinazomtaka mwajiri kufanya contributions, kupeleka michango katika mfano kwenye mfuko ya hifadhi ya jamii, na hapa tunazungumzia NSSF au PSSF. Ukisha mwajiri mfanyakazi, ni lazima kwa mujibu wa sheria afunguliwe account kwenye mfuko mmojawapo. Kama ni kwenye sekta binafsi, basi utaenda kumsajili katika NSSF, na kama ni kwenye sekta ya umma basi utamsajili PSSF. Kule unapeleka michango ambayo unamkata mfanyakazi kulingana na kanuni ya mfuko husika. Kwa NSSF mwajiri unachangia 10% na mfanyakazi naye anachangia 10% ya mshahara. Kwa hiyo inapelekwa jumla 20%. Kwa upande wa PSSF mfanyakazi atakatwa 5% na mwajiri analipia 15% inayotengeneza jumla ya kuwa 20%. Haya makato lazima yapelekwe kila mwisho wa mwezi, japokuwa waajiri wengi wamekuwa hawapeleki kwa wakati, na sababu kubwa ni kwamba ni kutokana kwamba hakuna adhabu inayomfanya mwajiri apeleke kama ilivyo katika sheria ya mapato TRA. Kwa hiyo kuna baadhi ya waajiri wana wakata wafanyakazi lakini hawapeleki michango yao. Mwisho wa siku mfanyakazi anapostaafu au anapokaribia kustaafu, ndipo mwajiri anapoanza kuhangaika kupeleka michango hii. Kufanya hivi si sawa, kwa sababu maana ya kupeleka michango hii ni kumwezesha mfanyakazi ile fedha inayopelekwa iweze kutengeneza faida, ili anapofikia kwenye umri wa kustaafu basi aweze kupata gawio au tuseme aweze kupata mapato anayotarajia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama ni mwajiri basi jitahidi kwa kiasi kinachowezekana unapokata michango hii kuipeleka kwenye mamlaka husika, ili huyu mfanyakazi aweze kupata stahiki zake pindi anapoacha kazi au anapostaafu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hili jambo ni la msingi sana tuweze kuliangalia katika utendaji wetu wa kazi. Haki nyingine, wajibu mwingine ni wajibu wa kutoa elimu kwa mfanyakazi juu ya kanuni za kazi, lakini pia juu ya haki mbalimbali za mfanyakazi. Ukisoma kifungu cha 15 na kifungu cha 16 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini, mwajiri anayo haki ya kumwelimisha mfanyakazi nini kipo katika mkataba. Endapo kwa mfano mkataba umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza au lugha nyingine, kwa mfano yapo makampuni ambayo mikataba yao ipo kwa lugha ya Kichina au mingine ipo kwa lugha ya Kijerumani. Kwa hiyo hii lugha lazima itafsiriwe kwa mfanyakazi ili aweze kuelewa nini kimeandikwa kwenye mkataba huo. Lakini pia mwajiri anaye wajibu wa kumwelimisha mfanyakazi juu ya kanuni ambazo amezitunga. Wakati tunazungumzia taratibu za kumwondoa mfanyakazi katika eneo la kazi, Maana ya kumfukuza kutoka kazini, kumfukuza au kumwachisha kazi, tutaona kwamba jambo mojawapo ambalo lazima mwajiri alioneshe mbele ya mahakama ni kwamba hizi kanuni alizozitunga zilikuwa zinafahamika na mfanyakazi husika. Maanake ni kwamba kama itaonekana mfanyakazi hakuzijua kanuni hizi, basi mwajiri atashindwa kuonesha kwamba kumuondoa kazini kulikuwa ni halali na kulifata taratibu. Kwa hiyo jambo la kumuelimisha mfanyakazi juu ya kanuni mbalimbali anazozitumia kwenye eneo la kazi ni muhimu sana. Akishindwa, basi hii itakuwa ni hatari kwa upande wa mwajiri. Tutakuja kuona kesi mbalimbali ambazo zimeamuliwa na mahakama pindi ambapo mwajiri alishindwa kuonesha kwamba mfanyakazi alikuwa anazijua kanuni hizi na kwamba hizi kanuni zimekuwa labda zikitumika kwa wafanyakazi wote pasipo kuwepo na ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hiyo swala la kufahamu mkataba, nini kimeandikwa kwenye mkataba, swala la kufahamu sheria na kanuni ambazo mwajiri amezitunga ni muhimu sana na ni wajibu kupitia kwenye ofisi ya afisa rasilimali watu, Human Resource Officer, pamoja na mifumo mbalimbali ambayo ipo kwenye eneo la kazi. Ni vema mwajiri akajitahidi inavyowezekana kutoa elimu kwa mfanyakazi juu ya mambo mbalimbali, kwa sababu kushindwa kufanya hivyo, basi hii inakuwa sio salama kwa upande wa mwajiri. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo nilikuwa nalisisitiza ili ufahamu kama mwajiri. Lakini upo wajibu pia wa kutoa mkataba wa kazi. Ili jambo tulishalieleza awali kwamba chini ya kifungu cha 14 na 15 mwajiri lazima atoe mkataba kwa mfanyakazi, uwe ni kwa maandishi au ukitokea ukawa ni mkataba kwa mdomo, basi lazima iwepo ile inayoitwa written statement of particulars zinazoonesha masuala mbalimbali ambayo ni ya msingi na yameainishwa chini ya kifungu cha 15 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo mkataba ni muhimu, japo wapo wanaofanya kazi pasipokuwa na mikataba, na Mahakama Kuu, Mahakama ya Rufani imetoa muongozo kwamba kutokuwa na mkataba sio kwamba kutamnyima mfanyakazi haki zake. Kwa hiyo unaweza ukawa na mfanyakazi hana mkataba, lakini utakapokiuka haki zake chini ya sheria tulizonazo, basi hii haitakuwa salama kwako. Ni kwamba una wajibu wa kutoa mkataba. Usipotoa mkataba kwa mfanyakazi, hiyo haitakuwa ni defense kwa upande wako, lakini itakuwa ni jambo ambalo kwako linaweza likakuumiza utakapoenda mahakamani. Hilo ni jambo muhimu. Wajibu mwingine ni kulipa mishahara kwa utaratibu uliowekwa na sheria mbalimbali. Ikumbukwe kwamba yapo mabaraza yanayoanzishwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kuweka kima cha chini cha mshahara kwenye sekta mbalimbali, na hivi viwango vikishawekwa chini ya vikishatangazwa kwenye gazeti la serikali, basi mwajiri katika sekta husika anao wajibu wa kufuata kima cha chini ambacho kimewekwa kwenye kanuni. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba wewe upo sekta gani na nini inabidi umlipe mfanyakazi kama kima cha chini cha mshahara. Lakini pia namna gani unafanya malipo haya. Kifungu cha 26 na 27 na 28 kimeweka utaratibu wa namna unavyopaswa kulipa mshahara. Ni lazima ufanye malipo kupitia kwenye akaunti au kwenye namna ambayo umekubaliana na wakati wa kazi, na usifanye makato yoyote ambayo sheria haijakutaka kufanya hivyo. Au ikitokea huyu mfanyakazi aliingia kwenye mkataba au alichukua mkopo kwa mfano kutoka benki, SACCOS mbalimbali, au alifanya uharibifu wa mali ambapo kisheria unaruhusiwa kumkata kwenye mshahara wake kiasi cha hasara aliyosababisha. Kwa hiyo ni lazima ufuate huo utaratibu ili mwisho wa siku kiasi fulani ambacho sheria inataka mfanyakazi abaki nacho mwisho wa mwezi, kwamba ukimkata na ikafikia mahala hana kitu chochote kinachobakia, maanake ni kwamba hawezi kuwa uwezo wa kwenda kazini, kwa sababu atakosa pia nauli pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo huu ni wajibu wa msingi wa kuweza kufuata, na hili ni jambo, mshahara ni jambo la msingi sana kwenye mkataba wa ajira. Lakini upo wajibu pia wa kushiriki kikamilifu majadiliano ya hali bora kazini. Chama cha wafanyakazi na waajiri, sheria inawapa mamlaka chini ya kifungu cha 71 kuingia mkataba kwa ajili ya kutetea maslahi mbalimbali ya mfanyakazi. Na ukisoma vifungu mbalimbali kikiwepo kifungu cha 67, 68 na kuendelea, mwajiri pamoja na chama cha wafanyakazi wanao wajibu wa kushiriki mijadala au tuseme majadiliano yanayolenga kuweka hali nzuri ya mfanyakazi. Na wakati wa mjadala yapo mambo ambayo sheria inayazuia. Mfano, tunasema unaposhiriki majadiliano lazima uwe na nia njema, good faith. Ushiriki ukiwa na nia njema ya kuweza kupata ufumbuzi wa tatizo au wa jambo linalozungumziwa. Na hii ni pamoja na kuheshimu wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi, wa kuweza kufika kwenye vikao kwa wakati, kuhakikisha kwamba wale wajumbe wanaoenda kwenye vikao hivyo hawabadiliki, lakini pia kuhakikisha tunatumia kauli nzuri ambayo haitaharibu thamani ya majadiliano yao. Lakini pia mwajiri anao wajibu wa kutoa taarifa sahihi kwa chama cha wafanyakazi au kwa wafanyakazi wakati wa mijadala inayolenga kufikia mkataba wa hali bora kazini. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo mwajiri lazima ayafuate. Wapo waajiri ambao na wamekuwa sio rafiki kwa vyama vya wafanyakazi na wamekuwa wanaona kwamba labda hivi vyama vya wafanyakazi ni maadui. Na hili jambo si kweli. Ni kwamba ni lazima chama cha wafanyakazi waajiri waheshimu wafanyakazi pamoja na vyama vyao ili waweze kufikia mwafaka kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo kifungu cha 70 na 71 tunaona kwamba kinatoa wajibu kwa upande wa mwajiri, lakini pia kwa upande wa mfanyakazi kuweza kushiriki mijadala kwa nia njema na wakiwa wanapeana taarifa mbalimbali ili mwisho wa siku waweze kufikia makubaliano. Wajibu mwingine muhimu sana ni wajibu wa kufuata sheria na kanuni za kazi. Hili ni jambo muhimu, nimeshaligusia kwamba itakapotokea mwajiri hajafuata sheria na taratibu zilizowekwa, kwa mfano hasa katika wakati wa kumuondoa mfanyakazi au kumfukuza mfanyakazi kutoka kwenye kazi husika, tutakuja kuona kwamba madhara ya kutofuata sheria na kanuni ni makubwa kwa upande wa mwajiri. Mfano, pindi ikigundulika mahakamani kwamba mwajiri alishindwa kufuata taratibu za kumfukuza mfanyakazi, chini ya kifungu cha 40 tutaona kwamba mwajiri atawajibika kulipa mishahara ya miezi 12 sawa kwa mfanyakazi endapo hataki kumrudisha kazini. Lakini pia tutaona pia mahakama wanao uwezo wa kuweza kutoa gharama nyingine zaidi ya mishahara ya miezi 12 kadiri watakavyoona inafaa. Kwa hiyo ni vizuri kufuata miongozo na taratibu ambazo zimewekwa na sheria ili kuweza kuheshimu haki ya mfanyakazi, lakini pia ili kuweza kutumia mamlaka yako vizuri kama mwajiri. Wajibu mwingine katika jambo hili katika sheria zetu ni wajibu wa kutunza kumbukumbu za watoto wanaofanya kazi kwenye eneo husika. Hili jambo utakutana nalo katika kifungu cha 5 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini kama kilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019 kwamba mwajiri anaruhusiwa kuajiri mtoto, na mtoto hapa ni yule ambaye yupo kati ya miaka 15 na miaka 18, kwa sababu sheria haiziruhusu kuajiri mtoto chini ya miaka 14. Huyu anaweza akahusika katika kazi ambazo ni za nyumbani zinazolenga kumjenga kama raia mwema katika siku za baadaye.
Lakini unapoamua kuajiri mtoto chini kati ya miaka 15 mpaka miaka 18, sheria imeweka makatazo mbalimbali kama tulivyozungumza kipindi kilichopita kwamba kuna maeneo ambayo watoto hawaruhusiwi kufika, kwa mfano kwenye sehemu za migodi, sehemu za mashamba makubwa. Maanake kuna mashamba yale ya vijijini kule watoto wanashiriki kama sehemu ya familia. Lakini yale mashamba makubwa ambayo yapo kibiashara hatutegemei watoto kukutwa kwenye maeneo yale. Lakini pia tulizungumza kwamba kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, huko nako hatutegemei watoto kuwepo. Na endapo mwajiri anamuhusisha mtoto kwenye kazi mbalimbali, tuliona kabisa kwamba hizi kazi ziwe zina lengo la kumpa mafunzo. Kwa hiyo sheria inatoa mwongozo kwamba mwajiri anapoamua kuajiri mtoto kwa sababu zozote zile ambazo sheria inatambua, lazima iwepo register, mahala ambapo anasajili taarifa mbalimbali za mtoto ikiwepo umri wake, majina yake na mlezi wake ambaye alitoa kibali cha huyu mtoto kuweza kuajiriwa. Hili ni jambo la msingi. Kumbukumbu lazima uwe nazo. Usipokuwa nazo, unaweza ukakutwa na jambo endapo mamlaka zitaweza kufuata taratibu zake. Lakini wajibu mwingine ni wajibu wa kutafuta vibali kwa wafanyakazi ambao ni wa nchi kutoka wanatoka nchi za kigeni. Huu ni wajibu ambao uko chini ya sheria mbalimbali, zikiwepo sheria za uhamiaji, kwamba unapokusudia kumwajiri mtu ambaye sio Mtanzania, basi lazima uhakikishe kwamba umepeleka maombi kwenye mamlaka husika, wamekupa kibali cha kuajiri huyu mtu kutoka nje, ndipo unaweza ukamwajiri. Ukishindwa kufanya hivyo itakuwa ni kosa na unaweza ukapata ukawajibishwa kwa kulipa faini mbalimbali kwa sababu ya ukiukwaji huo. Lakini pia ifahamike kwamba swala la kulipa kibali ni makubaliano pia kati ya mfanyakazi na mwajiri. Kuna baadhi ambao gharama zimekuwa zinachangiwa na pande zote mbili, lakini jambo la msingi ni kwamba lazima mfanyakazi ambaye sio Mtanzania apate kibali kutoka kwenye mamlaka inayohusika. Hiyo ni jambo la msingi.